Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo katika video hii nitakwenda kuongelea kwenye masuala mazima ya Google Chrome, ambapo tutakwenda kuangalia kipengele kimoja kwa undani zaidi. Katika video iliyopita tuliangalia kuhusu Google Chrome browser hii jinsi gani inaonekana na vipi inafanya kazi, lakini hatukuingia kiundani katika vile vipengele, just tuliviangalia tu kimoja kimoja, tulivigusia, lakini hatukuingia kiundani. Sasa katika video hii leo tutakwenda kuingia kiundani katika miongoni mwa vile vipengele kimojawapo, ambapo ni hii hapa button ya chini huku ambayo inasomeka Customize Chrome. Tutakwenda kuiangalia button hii inafanya kazi vipi kiundani zaidi. So tayari mimi nipo katika browser yangu kama unavyoiona ya Google Chrome, na ipo katika Google account yangu kama hivi. Kwa hiyo kama na wewe tayari tunaweza kwenda pamoja hatua kwa hatua. Then sasa hii button ya Customize Chrome kazi yake kubwa ni kuweza kuiboresha na kuipangilia hii browser yako ya Chrome kuwa na muonekano ule ambao wewe unahitaji. Hapo unavyoona huu muonekano huu tumeletewa ni default. Umeona? Sasa unahitaji wewe ubadilishe huu uwe na muonekano ambao utakupendezesha nawe na utakurahisishia wewe katika matumizi yako. So una uwezo wa kuja katika hii button ya Customize Chrome ukaclick. Ukiclick utaletewa pop-up window kama hii hapo unavyoiona hii. Itakaa hapa, ita display. Then huku upande wa kushoto mwa mkono wangu kuna vitu vitatu vikubwa. Kuna background, kuna shortcut, kuna color and theme. Sasa tukianza na hii background, ukiklik hapa hapo upande wa kulia inaletwa hiyo result ya ulichokiklik hapa. Kwa tukiklik background tunaletewa background zote zinapatikana hapa. Kwa una uwezo wa kubadilisha background, na tukiongelea background tunaongelea hii picha ambayo itakuwa ina display hapa. Sasa hivi hapa ipo default hii ambayo ni classic Chrome, lakini tunahitaji kubadilisha. Mfano hatuhitaji iwe hii hapa ambayo ni classic Chrome, tunahitaji iwe na background nyingine. Kwa hiyo una uwezo wa kuchagua hizi hizi ambazo Google Chrome wenyewe amekupatia. Mfano geometric shapes, ukiklik hapo utaletewa geometric shapes zote hapa ambazo Google wanakuletea wewe mtumiaji wao. Kwa hiyo utachagua pengine nahitaji hapa ambayo ni red. Ukiklik hapa maana yake usharuhusu background iweze kubadilika, na ukiklik done, kama unavyoona tayari background yetu imebadilika na imekuwa na muonekano kama huu hapa. So una uwezo wa kuja tena hapa katika hichi kialama cha kama penseli ukaklik, ukaletewa hii window yako hapa ya kuweza kucustomize Google Chrome yako. Then ukachagua pengine picha hii haijanipendezesha, kwa hiyo nitakuja katika landscape, nitachagua picha ya landscape, nitakuja nitachagua picha ya mlima huu hapa. Nafikiri itanipendezesha, itakuwa nzuri kwangu kila nikiingia katika Google Chrome yangu kuweza kuona background hii. Then nita click done. Tayari unaona imebadilika, imekuja ile background ambayo umeiweka. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kubadilisha background. Sasa unajiuliza pengine una picha yako mwenyewe unahitaji kuiweka, huhitaji hizi ambazo Google amekupatia. Vipi unaweza kufanya hivyo? Unaweza kufanya hivyo kwa kuja katika hii upload from device. Tayari hiyo picha uko nayo katika kompyuta yako. Kwa hiyo unakuja ku-click hapa katika upload from device, utapelekwa katika kompyuta yako, utachagua picha ambayo unahitaji. Mimi pengine nahitaji kuweka picha mojawapo hapa, hii hapa. So nita click open, then itakuwa tayari imeshawekwa background image katika hii Chrome browser yangu kama unavyoona. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuchukua picha ambayo iko katika kompyuta yako na kuiweka. Kwa hiyo kama una picha yako mwenyewe unahitaji kuiweka, umepiga mwenyewe picha nzuri, una uwezo wa kuja upload from device, ukaja katika kompyuta yako ukaweza kuitafuta sehemu ilipo, ukaichagua, uka open. Uki open itakuwa imewekwa katika background image ya browser yako. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuchange hizi background za Google Chrome. Then tukiachana na background tuje katika shortcut. Shortcut hizi ni hizi hapa. Hizi ndio shortcut. Tukiongelea shortcut, hizi ndio shortcut hizi unazoziona hapa. Umeona kuna add shortcut. Hapa ndo kuna kaa shortcut. So ukiclick katika customize, ukija katika shortcut, una uwezo wa kucustomize shortcut zako ziwe vipi. Mfano hapa sasa hivi iko my shortcut ndio ipo selected. Maana yake hii una uwezo wa kutengeneza shortcut wewe mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo una uwezo wa kuclick hapa katika add shortcut ukaweza kutengeneza shortcut. Mfano mimi nahitaji shortcut ya nini? Ya Google. Kwa hiyo unaandika tu hapa jina, hii ni Google, jina la hiyo shortcut, na hii hapa unaandika URL, manake ile URL ya hiyo website ambayo unaitengenezea shortcut. Mfano google.com. Nikiclick done, umeona imekuja imetengenezwa hii hapa. Na hapa mimi hii ni shortcut kwa sababu kila unapoingia katika Google Chrome yako itakuwepo hapa. Kwa hiyo haina haja ya kuja huku kaja kuandika google.com. Just ukiclick tu hapo utapelekwa katika google.com hapa. Umeona imeletwa hapa. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutengeneza shortcut. Umeona? So pia una uwezo wa kuifuta, pengine huihitaji tena. Mfano hii hapa ya YouTube, una uwezo wa ku-click hapa ukai remove. Umeona tayari. Pengine na hii uka click hapa ukai remove. Kwa hivyo ndivyo ambavyo shortcut inafanya kazi. Pia una uwezo kubadilisha hii shortcut isiwe una uwezo wa kutengeneza wewe mwenyewe, lakini shortcut iwe ni zile site zote ambazo utakuwa ukizipitia mara kwa mara. Manake kuna site ambazo mfano Facebook, Insta, pengine YouTube ambazo unakwenda kufanya kazi zako mara kwa mara. Kwa hiyo unahitaji site zile ndizo ambazo zitengenezwe shortcut automatic. Kwa hiyo una uwezo wa kuselect hapa uka click done. Kwa hiyo itakuwa hamna tena ile option ya kuweza ku create shortcut mwenyewe, bali itakuwa option ipo ambayo itajigenerate wenyewe hapa shortcut za zile site ambazo utakuwa ukiingia ukiinteract nazo mara kwa mara. Una uwezo wa kufanya hivyo pia. Then ukiachana na shortcut hiyo, una uwezo wa kuhide shortcut, kusiwe na shortcut yoyote inaonekana pale. Done. Umeona hamna shortcut yoyote inaonekana, una uwezo wa kufanya hivyo. Kwa acha tuirudishe, sisi tunataka zionekane, then tuweze kutengeneza wenyewe. Kwa click done, hizi hapa nina uwezo wa kutengeneza mwenyewe shortcut ambayo nahitaji. Mfano hii ni YouTube, then hapa youtube.com, click done. Umeona hii hapa nimeitengeneza sasa hivi shortcut. Kuna uwezo wa kuclick. Pengine kuna website fulani ambayo unakuwa unaenda kufanya kazi zako mara kwa mara, una uwezo nazo wa kuzitengenezea shortcut na kuziweka URL na kwa click ukapelekwa moja kwa moja katika hiyo website. So hivyo ndivyo ambavyo una uwezo wa kufanya. Then tukiachana na shortcut, tukiangalia na hii ya mwisho ni color and themes. Kwa hiyo pia una uwezo wa kubadilisha color na themes ya Google Chrome yako. Mfano sasa hivi color yetu ni hii hapa kama unavyoiona, sijui utaihitaji wewe, mimi nashindwa kuipa jina. So una uwezo wa kuchagua color. Mfano sasa hivi mimi nahitaji black, napendelea sana black. Kwa hiyo utachagua hii hapo, uta click tu hapa black. Umeona Google Chrome yako imebadilika, umeletewa rangi ya black. Ukiangalia sasa hivi inaonekana rangi ya black. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kucustomize color na themes ya Google Chrome yako. Pengine rangi ambayo unahitaji wewe haipo hapa katika hii Google Chrome. So pia una uwezo wa kuchagua rangi ambazo hazipo hapa katika hii Google Chrome, hawajakupa wenyewe. Una uwezo wa kuja kwa click hapa customize color, ukachagua rangi ambayo mwenyewe unahitaji ndio iwe hiyo, pengine hapa haipo. Na pia unaweza kutumia RGB ukaweka hapa, unaweza kufanya hivyo. So wewe mwenyewe tu rangi gani ambayo unapendelea hiyo Google Chrome yako ionekane, na ukaweza kuchagua hiyo rangi. So utachagua then uta click OK. Done, itakuja itabadilika. Hivyo ndivyo ambavyo hii button ya Customize Chrome inakuwa inafanya kazi. Asanteni sana, natumai umeweza kujifunza kitu. Usikose video zinazofuata, tutakuja kujifunza kipengele kingine. Share na wengine wapate kujifunza. Asante sana.